Konge na chake twakainyai mwaneo Tobe kanambe dawa everybody kuwenge oka wewe yeah Zambela zambelo Konge na chake twakainyai mwaneo.
Mke wangu umeshindaje?
Salama tu mme wangu, sijui wewe uko kazini.
Mimi namshukuru Mungu. Nimetoka salama na nimefika salama kama unavyoniona.
Pole sana na kazi mme wangu.
Lakini mke wangu, unajua ya maisha mimi yamenichosha sana. Unajua tunategemea kwenye kile kigenge ambacho tunakiuza pale, lakini hakikizi kabisa mahitaji yetu. Nadhani wewe mwenyewe pia unaelewa.
Unajua siku zote mme wangu, biashara ina changamoto sana. Kikubwa inahitaji uvumilivu. Si unajua hapo ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo usikate tamaa na kuombea dua sana mme wangu.
Lakini mke wangu, kwa mfano likatokea jambo la kwenda kwa mganga, lakini unaweza ukafika kwa mganga anavyojua ukapewa masharti kwa ajili ya kupata maisha mazuri, yani namaanisha utajiri wa haraka haraka, ili tuweze kutoka kwenye haya maisha. Ili mke wangu unalionaje? Tukifanya hivyo vipi?
Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe inafikia hatua mpaka najichukia, sijui nikwambiaje. Natamani na mimi nipendeze, nishine, nibadilishe misuko kila siku. Nikipita hapa mtaani nijisikie zai zai ndo mimi. Eti najisikia vibaya kweli.
Basi hilo jambo niachie mimi mke wangu, nitalifanyia kazi, maana haya maisha nimechoka sana mwanamke wangu. Nadhani wewe mwenyewe natamani sana, unahitaji kupendeza, unahitaji kupata vitu vizuri, uwatambie nawe mitaani, lakini kwa sasa hivi kama tunavyoishi mke wangu, I don't care, yani sipendi, yani tunaishi tu kihivyo hivyo, kigenge chetu kama unavyoelewa hakitimizi kabisa mahitaji yetu.
Hilo swala mimi niko tayari. Hata ungesema kesho, kwa hali tuliokuwa nayo sasa hivi niko lazi. Yaani kikubwa tu tufanikiwe jambo letu. Basi. Yaani kuhusu swala sijui masharti sijui nini hayo yote tuachie, yani tuachie kwa atakao kuja. Ila mimi niko lazi.
Kwa hiyo si fresh. Lakini mke wangu mimi nimemisi kuichapa, si unajua.
Wewe tena. Hapa leo uichapi paka unipe la kusuka.
Wewe unataka tufilisike kwenye kile kigenge chetu.
Yaani wewe nilijua tu.
Mungu natumai unaniona, siri ya moyo, siri ya moyo, basi nisaidie, hata nikiwa sijasema, we unaona kila kitu, hata nikivunjika pole pole, wewe unabeba mzigo.
Mke wangu, huyu ni nani?
Mume wangu, huyu nimempa msaada tu, alikuwepo na njaa.
Hivi wewe unajisikia cho unachokiongea? Kwa hiyo umesikia nyumba ni ya kutoa misaada, si ndio?
Naongea na wewe. Hii nyumba imekuwa sehemu ya misaada. Kwa hiyo mtu yoyote akiwa na matatizo yake tu, wewe ndo unakuja unamsaidia, si ndio?
Anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu hata rafiki wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa.
Kakaangu, naomba uondoke. Maana mume wangu akili zake nazijua mimi mwenyewe. Usije ukaniachanisha kwenye ndoa yangu. Hapa nilipokusaidia inatosha.
Ado, ado, watajibu kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado. Ado, ado, ado.
Odidi
Odi. Wenyewe.
Ni Mungu kutoka ni ngumu, hizi hisia zangu naomba ziheshimu. Moyo wangu umekuchagua wewe, nafsi yangu haitaki kuwa mbali.
Karibu.
Asante. Ila najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mimi nimeweza kufika hapa nyumbani kwenu? Ila kitu ambacho kilichonileta hapa nafikiri kitakushangaza sana hata mwenyewe pia. Unajua maneno yako yamekuwa yananichanganya sana kwenye akili yangu. Yanazunguka mara kwa mara, mara tatu tatu, yanajirudia tu. Nikawa nashindwa nini cha kufanya. Maneno yako yanakuwa yanajirudia sana kichwani kwangu mara tatu tatu. Kiukweli yamenitesa sana, tena sana tu. Ila lakini nafurahi ubongo wangu, moyo wangu na akili yangu pia vimenipa majibu sahihi juu yako wewe. Mariam, nimekubali kuwa na wewe.
Itoshe kusema wewe ndo akili yangu, itoshe kusema wewe ndo chaguo langu.
Shoga yangu. Mwenzo jana nisipate mshefa kitu gani? Oya, mshefa upo kamili gado, mshefa una sasampa, sijui umenielewa. Yaani fanya kama unaona, ufanya kama una zoom, yani ndio ushaiona hii hapa hii. Oya, sikwambii. Kwanza cha kwanza. Yaani kitu gani nitake nisipate? Alafu sasa jinga na baruza huyo. Sikwambii na sasampa nimepata.
Shoga yangu vipi? Ana jambo au ndio ile kimoja chali?
Dada, sio kama nyinyi mnavyosema eti yule mwenye pesa hayawezi shoga. Kwanza kubaruza nimebaruzwa na hela nimepata. Alafu sasa kingine, oya jua shuki. Yaani dada, kwanza nimeenjoy. Sikwambii. Na sijui kapaka mkongo, maana kwa ile shughuli aibu naona mie.
Uko serious?
Yeah, ndio. Yaani ninachozungumza namaanisha kabisa. Na sio hicho tu. Yaani nahitaji nikupe nafasi ambayo ameshindwa rafiki yako. Na imani kabisa wewe unaweza kuifanya vizuri, unaweza ukaitumia kwa uweledi zaidi. Nahitaji uwe mke wangu wa ndoa. Yaani uwe mke na mimi pia niwe mume. Nyumba moja, kitanda kimoja, tushare kila kitu mimi na wewe. Mariam, Mariam.
Siamini unachokiongea. Hivi unamaanisha kweli?
Ndio. Pia uko sahihi kwa hicho unachokizungumza. Unajua huwezi kuamini kirahisi, kwa sababu pia nilikuwa na mahusiano na rafiki yako, na pia mara mwisho namna nilivyokuwa tumeachana mimi na wewe haikuwa station iliyokuwa nzuri sana. Mimi nikuahidi tu, nitakutunza, nitakujali na nitakuheshimu. Pia nitafanya vitu ambavyo hutaweza jutia katika maisha yako kuwa na mimi.
Sawa Mwandu, nimekuelewa. Lakini nakuahidi nitakuheshimu, nitakulinda, nitakusikiliza. Yaani nahitaji niwe tofauti na Waida.
Asante. Wow. Basi mimi acha niwahi kwa sababu kuna vitu naenda kuviweka sawa. Nafikiri tutaendelea kuwasiliana baadaye basi.
Nafsi yangu haitaki kuwa mbali na wewe, basi usifanye vingi vya kuniumiza, mwanga mwingi kuliko giza, kwako kupenda nimemaliza, na kuhitaji ni wewe, ikiwezekana na wewe pitiliza.
Yaani hapa ingekuwa sio wewe, mpaka muda huu shoga yangu ningekuwa nimelala.
Nakuona shoga yangu, ila sio mbaya, ngoja mimi niende kazini. Wewe umeshananili tayari unazo. Ngoja mimi niwahi sasa hivi niende zangu kazini. Tutakutana huko mbele ya safari. Leo mimi nataka niingie mapema mimi nikamate la kwangu niliweke hapa. Mambo ya sasa hayo. Ah, haya bana.
Sawa basi, maana mimi sasa hivi siwezi kuja, nitakuja baadaye maana nimechoka ile yani. Si unajua zile show za jana sasa zimenichosha. Kwa mimi baadaye ndo nitaingia.
Sawa. Ah, mimi ngoja niende.
Basi sawa.
Baba samahani.
Subiri kidogo nakupigia.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Samahani babangu. Mimi nina matatizo, nilikuwa naomba msaada wako.
Shida gani?
Kiukweli babangu, kijana wako hapo unaponiona sina makazi maalum babangu. Na wala sijui wapi napata chakula mimi babangu. Msaada wangu niliokuwa nahitaji kwako, nilikuwa nahitaji kazi yoyote kwako babangu. Nilikuwa nahitaji msaada wa kulaza tu mwili wangu na kuhudumia ili tumbo langu babangu. Sababu sina chochote hapa nilipo babangu.
Kwa hiyo unatokea wapi?
Mimi babangu nimetokea mkoani na nilikuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini kazi niliyoitegemea kuja kuifanya nikawa nimeshindikana babangu. Kwa hiyo nikawa nimeishia mtaani kwenye kuokota makopo. Hatimaye maisha yangu mpaka alipofikia hapa babangu.
Basi twende nyumbani. Hapa ndio nyumbani kwangu bwana, usiwe na wasiwasi, hapa ndo tumefika. Mimi ndio mwenye nyumba hapa bwana. Kwa hiyo hapa wewe utachagua pa kulala. Ukitaka kulala huku, ukitaka kulala huku, ukitaka kulala huku, ukitaka kulala huku. Eh bwana, hata usiwe na wasiwasi. Eh bwana. Ili eneo bwana uwe makini nalo. Mimi nakuachia wewe sasa. Hakikisha kila kitu kiwe kiko sawa. Umeelewa bwana? Usitoke toke nje. Umeelewa bwana? Kipa pako sawa hapa na kusisitiza mabibi. Usiogope chochote, hapa ndio kwangu.
Umeelewa bwana? Nimekukabidhi wewe. Umeelewa bwana? Usiwe na wasiwasi wowote hapa. Wala usiogope. Utalala hapa, usiwe na wasiwasi. Swala la kula, kuoga, vyote niachie mimi vitu. Wala usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana mzee wangu. Nashukuru sana kwa msaada wako. Unaonekana ni mtu mmoja mwenye roho nzuri sana ya ubinadamu. Nashukuru sana mzee wangu, nashukuru.
Sawa, basi hamna wasiwasi bwana. Twende kaangalie na huko bwana.
Ah, ah, ah. Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali, kikubwa dua kwenye hii safari, anepanga na kupangua ni yeye Jalali. Hey, yendo mgawa tonge na riziki, atakufuta unyonge na hizo ziki, japo woni ndugu atarafiki
Basi haya bwana, hamna wasiwasi. Wewe nenda kapumzike pale na mimi nakwenda kupumzika ndani sasa.
wamekutenga, wasikunyime usingizi, wanakuita chizi, eti kisa umechaka. Usitumie kizizi, ongeza tu bidii na wala usikate tamaa. Ado, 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 siku utafika wezidi omba Mola. Ado, ado, japo mbele unaona giza itawakata. Ado, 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 amatajibu kamate madola. Ado, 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 yeah. Ado, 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 ado.
Hivi kwa nini, kwa nini yamekuwa kwangu mimi, kwangu mimi, mpaka siamini, siamini, maana sio kwa haya maumivu ninayoyapitia, ni maumivu, maumivu, maumivu na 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 na.
We mhudumu, niletee candlelight.
Tuseme ni Mungu tu, mimi kunifanya kuwa dhaifu, au mapungufu yangu ndo yananitesa, au ni hatima, au ni imani kama
Unajua nyinyi wadada wa baa mnakuwaga warembo sana nyinyi.
Kakangu, mbona kama unapinda pinda nyoka basi nikuelewe jamani.
Sasa mimi na keshimani hapa. Nataka tena tukaenjoy. Nasemaje?
Unataka ukaenjoy na mimi, una hela?
Wewe, mimi nina hela. Mimi nina hela.
maumivu, maumivu, na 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 na. Tuseme ni Mungu tu.
Shika hii yote advance. Hapo tukifika kule keshi nyingine. Nasemaje?
Basi sawa. Ngoja mimi niende nikafanye utaratibu hapo nimalize, nitakushtua tuondoke.
Hayo ndio maneno. Usichelewe basi.
Sawa.
Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini?
We kaka. We kaka. We kaka.
Siri ya moyo wangu, Mungu natumai unaniona, basi nisaidie. Nimeshika kilio changu kama moto unawaka. Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini?
Ah, dada.
Be.
Naona nikanika mapumba.
Eh. Na nikanika hapa nitafute hela kakaangu.
Sawa, ila jua leo lipo. Hayatochelewa kukauka.
Haya hachelewi, nimeanza jana, leo hapa namalizia maana nimeanza jana kuanika.
Napenda sana dada yangu unavyopambana kama hivyo. Ah, dada. Nakuomba mara moja hapa kuna kitu nataka nizungumze na wewe.
Haya kakangu, nakuja.
Maana matatizo kila siku kwangu mimi.
Unajua leo nina furaha sana. Yaani katika siku ambayo nina furaha ni siku ya leo. Na nahisi kabisa maisha yetu yanakwenda kubadilika katika njia ambayo imenyooka na ambayo iko salama kwa kila kitu. Sio hizi njia za shortcut. Kuna yule rafiki yangu ambaye nilisoma naye kipindi kile mkoani. Jana kanicheki. Niambia kule kuna mpango wa kazi ambao kanitafutia. Natakiwa niende nikafanye kazi South.
Nini? Unataka kwenda South? Hilo swala haliwezekani.
Aya, naomba changu niondoke.
Samahani dadangu, naomba nipata dakika 5 tu. Maana maongezi na wewe. Kuna vitu vya tofauti sana nimegundua toka kwako usiku wa leo.
Sina muda, muda wangu umeshanishia. Naomba nimalizie hela yangu niondoke.
Dada, usiwe mkali hivyo. Ufanani kabisa na wewe kwa mkali. Yaani jinsi ulivyo, unaonekana ni mwanamke ambaye unatakiwa kuwa mstaarabu mpole na msikivu pia. Naomba nielewe. Dakika 5 tu.
Maana matatizo kila siku kwangu mimi.
Naomba nipe dakika 5 tu kuongea na wewe. Na imani utanielewa.
Ewe kaka, kwani usichoelewa kitu gani? Nipe hela yangu niondoke. Muda umeniishia. Kama unataka kuongea na mimi, nikupe namba yangu tutawasiliana.
Okay, sawa.
Unaniona, basi nisaidie. Nimeshika kilio changu kama moto unawaka.
Haya, naomba changu niondoke.
Nikiwa peke yangu, nakuja mbele zako sasa. Siri ya moyo, siri ya moyo, Mungu natumai unaniona. Siri ya moyo, siri ya moyo, basi nisaidie. Nikiwa chini bado naomba, nikikosa nguvu unaninyanyua. Machozi yangu uyajua, ndani ya usiku unisikia.
Shika kilio changu kama moto.
Vijana wanaoenda South hawarudi salama. Kwa hiyo unataka mimi nikupoteze? Eh? Kama umeshindwa kupambana hapa Tanzania, utaweza kwenda kupambana katika miji ya watu? Hilo swala haliwezekani. Mimi sitaweza kukuruhusu wewe uende South Africa. Mimi nahangaika na tandaza tandaza michicha hiyo nini, naanika michicha nazi, naenda huko nabeba kichwani nahangaika ili mdogo wangu wewe ule. Unafikiri unavyoenda kuhangaika kuokota kota machupa yako unauza, unaudigi na hela ya maana hapa? Siku nyingine hapa unarudi na 500, 500 ndio inatutosha kula wewe. Nimekwambiaje hakuna kwenda South.
Mimi nitaenda South. Yaani wewe utake usitake, mimi lazima niende South.
Kama unataka kwenda South, nenda, na kama unaenda, mimi hapa sio dada yako.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua.
Yeah, oh, Ongena chake twakainyai mweneo. Obe kalambe dawa everybody kuwenge oka ewe. Yeah, sambela sambelo. Ongena chake twakainyai mweneo. Yeah, obe kalambe dawa everybody kuwenge oka ewe. Yeah, sambela sambelo. Ongena chake twakainya.
Najiuliza hizi shida za maisha zitaisha lini? Mana matatizo kila siku kwangu mimi, ila yote ni siri siri ya moyo wangu. Mungu natumai unaniona.